Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la ALFRED RUSOKOZA, mhitimu wa chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, aliyekuwa akiishi mtaa wa Kididimo manispaa ya Morogoro, amefariki dunia baada ya kujidhuru na kitu chenye ncha kali katika maeneo mbalimbali ya mwili wake. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ALEX MKAMA amesema uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa kijana huyo alikuwa na msongo mkali wa mawazo unaodaiwa kusababishwa na matatizo ya kifamilia.
Tukio hili limetokea Julai 23 mwaka huu 2025 muda wa jioni huko katika eneo la mtaa wa Kididimo, kata ya Magadu, wilaya ya Morogoro, akiwa amejifungia ndani ya chumba chake alichopangisha. Tukio hili liligunduliwa na kijana mwenzake alikuwa akiishi naye ambaye alikuwa akirejea kutoka kwenye shughuli zake za kila siku, na awali asubuhi alimwacha akiwa yuko nyumbani akiwa analalamika changamoto mbalimbali za kifamilia. Upelelezi wa awali umebaini kabla ya kifo chake cha marehemu alikuwa anakabiliwa na msongo mkali wa mawazo kutokana na changamoto mbalimbali za familia yake ambayo inasemekana iko Tabora huko. Kwa hiyo aliporejea kutoka kwenye shughuli zao huko, alipojaribu kugonga mlango, mlango haukuweza kufunguliwa kwa urahisi mpaka baadaye walipoamua kuvunja na kuingia mle ndani na kumkuta tayari amekwisha fariki akiwa na majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake kama vile ambavyo nimeeleza.
Baadhi ya marafiki wa marehemu wamesema licha ya kumuona rafiki yao kama mtu mwenye mawazo mara kwa mara, lakini yeye mwenyewe hakuwa na kawaida ya kueleza changamoto zinazomkabili kutokana na tabia yake ya upole uliopitiliza.
Kwa majina naitwa Clever, ni fundi kwenye hili hapa jengo. Ni hapa ni eneo ambalo tulikuwa na mwenzetu Fredi, ambao kama ulivyosikia tukio ambalo limemkuta. Jamaa alikuwa ni fundi hapa, pia tumekuwa naye takriban miezi 4 kama sio mitatu. Jamaa kidogo alikuwa ni mtu ambaye mkimya sana, ni mpole. Kwani kujua kitu ambacho yeye anawaza au kitu ambacho yeye kinamkumba ilikuwa ni vigumu kidogo, sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mpole. Sawa, alikuwa anaongea na watu lakini mpaka umfuate kidogo, yani mpaka ni mtu ambaye ni mpole sana. Taarifa hivyo tufikia kwa humu ndani, kwa mimi binafsi ilinishtusha sana, sababu lilikuwa ni jambo ambalo la kushtukiza na pia lilitushtusha sana kusikia mwenzetu kafanya maamuzi kama ambayo umeyasikia nyie huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetushtukiza na pia ni kitu ambacho kimetuuma sana sisi kama wanafamilia wa hili hapa jengo.
Kwa majina anaitwa Faris Fabian Venance. Ni kijana ambaye nilikuwa nakaa na marehemu ALFRED RUSOKOZA. Tumekaa humu ndani kwa muda wa miaka 2 naelekea 3. Siku ya Jumatano asubuhi nilitoka nyumbani mida ya saa 3 naelekea saa 4. Nilimwacha mwenzangu ndugu yangu kalala, yeye bado anachezea simu kitandani. Nimefika mjini, nikafungua ofisi, nikaendelea na shughuli zangu. Mida ya saa 4 nikataka kujua yeye anakuja mjini saa ngapi. Nikampigia simu akapokea, akaniambia mimi leo siko sawa, sidhani kama nitakuja. Basi nikasema poa, nikaendelea na shughuli zangu pale ofisini. Imefika saa 7 naelekea saa 8, kuna mzee akaja ofisini, alikuwa anaulizia simu yake. Sasa kipindi ameiacha mimi nilikuwa sipo. Kwa hiyo ikabidi nimpigie tena bwana Alfred kumuuliza simu aliweka sehemu gani. Kupokea kwa mara ya kwanza, mara ya pili hakupokea, mara tatu hakupokea, mara nne hakupokea, kama mara 5 6 nilipiga hakupokea. Baada ya pale nikampigia mzee mwenye ofisi naye hakupokea, yeye alikuwa Dar es Salaam. Basi nikaacha. Bahati nzuri simu niliiona, kwa hiyo nikaachana nao. Ila nikamtumia text jirani wa kike, majirani zetu. Nikamwambia mwambie hapo mwenzako aende home pale akamcheki jamaa, alisema hayuko sawa, hajisikii vizuri. SMS ilifika but sikupata reply yoyote. Nimekaa ofisini mpaka mida ya saa 2, nikafunga, nikaanza kurudi nyumbani usiku hiyo saa 2. Nikapanda bajaji, nikafika SUA, nikapanda boda mpaka huko tunapoishi.
Nimefika mida ya saa 2 hiyo hiyo, kwa haijafika saa 2:30. Nimefika mlangoni, taa imezimwa, pako normal, pako silent. Na wakafungua mlango, ile nimeinama chini nachukua sendo nizingize ndani, nikawasha taa. Ndo nikaangalia nyuma ya mlango, kulikuwa kuna shuka kama lina damu hivi. Nikashtuka, nikaangalia kitandani, nikakuta taulo, mashuka yote yana damu nzito. Nikaangalia mbele, nikakuta yeye kalala kwenye tiles. Kwa pale nikachanganyikiwa kidogo, ila nikatoka nje, nikafunga mlango, nikachukua sendo, nikavaa, nikaenda kwa wale majirani, nikauliza mlienda kumwangalia? Wakawa wanatoa tu macho, nikasema basi sawa. Nikaondoka nikaenda dukani, nikampigia mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba ndo akafanya taratibu, akampigia mwenyekiti, mjumbe, wakaja, walivyoona wakaingia ndani, nafikiri mimi nilikuwa niko huko nje nimekaa. Wakampigia polisi wale wa SUA pale, wakaja. Polisi wa SUA walipokuja wakauliza uliza pale. Polisi wa SUA akampigia polisi. Nilisikia watu wanaongea sijui OCD ashafika hapo. Kuna mama mmoja nafikiri ndo OCD akafika, akachukua maelezo, akatutoa nje. Wakakaa ndani humu kama lisaa hivi. Baada hapo wakatoka. Walivyotoka wakachukua maelezo kwa nyumba ya mjumbe hapo nyuma jirani. Wamechukua maelezo kwangu mimi, jirani anakaa chumba cha pili kinachofuata. Yeye siku anasema alishinda nyumbani, alikuwa anafua na kutoka nyumbani kabisa. Kwa hiyo anavyosema hakuona mtu yoyote akiingia wala akitoka, hakusikia kelele zozote. Basi kwa siku ile ile hatukujua kimempata nini, kwamba kajifanyaje, hatukujua chochote. Kwa sababu hata wale maaskari walikuwa wanachukua maelezo hawakutuambia chochote kama kilitokea. Baada ya kuchukua maelezo akanikabidhi funguo yule mama askari na ID za rafiki yangu yule, wao wakaondoka.
Afya ya akili sasa ni tatizo mtambuka sasa, kwa sababu limekuwa common kwenye jamii. Lakini pia afya ya akili unapozungumzia kwa nini vijana wa vyuo na vyuo vikuu wanakuwa wanajiua ama wanapanga kujizuru wanapomaliza vyuo, lina vitu vingi ndani yake. Mara nyingi inachangiwa sana na msongo wa mawazo wa muda mrefu ama critical depression. Hiyo ikikaa kwa muda mrefu mtu anafanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Lakini pia mara nyingi mazingira yanawaathiri sana vijana wetu. Kwa mfano, mtu ametoka vijijini, anapofika Morogoro, Morogoro ni mji mkubwa kimsingi. Anapofika Morogoro labda kwa ajili ya kusoma ama kwa ajili ya vitu vingine vidogo vidogo, anajichanganya na makundi mengine. Ile hali inamtoa kwenye kuishi na uhalisia, anaamua kukopi maisha ambayo baadaye yanaharibika. Changamoto nyingine kubwa pia ni swala la mapenzi. Vijana wengi wamekuwa wanaibuka kwenye swala la mapenzi na linawaharibia future yao. Binti anawekeza kwa kijana, kumbe kijana kazi yake ilikuwa ni kumtumia na kumwacha. Hiyo huwa inasababisha msongo wa mawazo. Kwa vijana pia wa kiume, utakuta labda pengine performance yake sio nzuri, inategemea na background ya kwake au spiritual matters na vitu kama vile pale. Mwisho wa siku uwezo wa kufikiri unafikia mwisho. Mwisho wa siku anaamua kujizuru ili aondokane na ile changamoto. Sasa kitu gani cha kufanya, ndugu mtangazaji? Kuna haja ya kufanya psychological interventions. Hii itaruhusu shughuli mbalimbali za kisaikolojia ama za huduma ya afya ya akili kwenye jamii, kwenye shule, kwenye vyuo na hata maeneo mengine. Lakini pia sera ya vyuo vyetu ipitiwe kwa upya. Sio tu kuweka msaikolojia ama dean of students, no, awepo mtu anaye uwezo wa kumscreen mtu, kumscreen kijana na kutambua kwamba huyu anahitaji msaada wa kiakili.